Wa ba'd. Ikhwata al-iman, nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia kutupa masiku haya matukufu na ametuwafikisha kuwemo hai ndani yake na kutupa baadhi yetu siha njema ili tupate kuyakabili kwa kutenda mambo yaliyokuwa mazuri. Episode yetu ya jana ambayo tumezungumza ilikuwa ni kuhusiana na usisitizo wa haya masiku matukufu, jinsi ya kuyatendea haki. Tulihusiana sana kukithirisha sala za Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukahusiana pia kutasaddaq, kuishi na mafukara na mayatima, lakini na kufunga na kusimama qiyamul layl na kufanya adhkari mbalimbali. Tukaona ni mambo ambayo ni muhimu sana katika wakati huu. Ama taarifa ya leo nizidi kusisitiza kwamba anayetaka kufanikiwa mambo yake ya dunia na akhera, falyamal khairan, atende khairi, akithirishe kumsalia Mtume kwa wingi, ajiandae na kichinjo, aombe dua zake, asimame usiku, afanye tawaf, afanye umra, afanye ziara ya kuwatembelea ndugu zake, akakae nao, afurahike na wao. Faliyaqul khairan, azungumze kheri. Kupitia jambo la sura hii, ndugu yangu mpenzi, Mwenyezi Mungu akijalia, leo nazungumza ni siku ya Jumatatu ndani ya masiku ya Dhulhijja. Siku ya Jumatano biidhnillahi alkarim tutafanya safari kwenda Tanga. Tutakwenda Tanga, hatufiki Lushoto, lakini pia tutapita Mombo. Tutashuka pahala baada ya Soni panaitwa Nyasa. Tukifika hapo Nyasa hapo Taib, tutapandisha mpaka kijiji kinaitwa Kwelushega. Hapo Kwelushega tutafanya mauqifu ya baraza la Eid al-Mubaraka. Al-Eid al-Mubaraka itakuwepo baraza lake, lakini Eid tutaisalia kijiji ambacho kinaitwa Gare Kizara. Nasi tutakapokuwa tumetuama na kutulizana ni kijiji kinaitwa Mvumoi, lakini salatul Jumaa tutasali pahala panaitwa Kwemashai. Taib, wasia wangu au ilani yangu au tangazo langu, safari hii tutabebea watu baadhi ya tiba zetu ambazo wamepata kuziona kuhusiana na maradhi ya giza kiujumla, mambo ya mashetani na hasad na vijicho na uchawi, lakini maradhi mengine, madonda na nini ya tumbo, UTI, moyo, sukari, mgongo na mambo mengi mengi katika maradhi, kwa sababu madawa hayo ya kiasilia tunayo na ni madawa mema na ni madawa mazuri, tena mazuri ajabu yalokuwaje. Kwa sababu kila tukienda mara nyingi watu pia huuliza, huja kumwona Sheikh Othman, lakini huuliza jamani, na dawa tutapata? Sasa mara hii tusiende kufurahi tukawacha watu ni wagonjwa. Sisi tutaendelea na baraza letu la Idi, lakini pembeni tutaweka vijana wetu ambao watahudumia watu inshallah katika kadhia za dua na mambo mengine mbalimbali. Ama istimaa, kusikilizana na watu, mimi ndo nitakao wasikiliza inshallah, alafu nitatoa mwongozo namna gani wasaidike katika hali zao za maradhi. Taib. Kwa hiyo wale watu ambao wako Tanga mjini, wako Tanga Lushoto, wapo kwa Makame, wako Lukozi, wako Ubiri, tunawaasa mapema inshallah kheri, fursa ndo hii ya kuonana nasi. Viwanja hivyo tutatumia siku mbili tu. Tutakuwepo siku ya Alhamis kwa ujumla wake na siku ya Aljumaa, Ijumaa kwa ujumla wake. Safari yetu itakuwa Jumatano. Kama humu njiani Korogwe wapi, kuna watu wana pahala pao msikiti wao ambao hauko mbali sana, basi waweza wakasimamisha msafara wetu, kwa sababu utatoka asubuhi, alafu akatukaribisha tukatumia hata dakika 10 15 kutoa kilma, si neno, hatutokataa kwa hilo insha Allah. Na wakati wa kurudi pia Jumamosi watu waweza pia wakaomba kilma kama pahala si mbali. Lakini pia wale watu ambao wapo katika miji mingine, Ubiri, Bumbuli na mfano wa hiyo, watu ambao wanaona tunahudhuria hadhara za huko tunakokwenda, Na wao bila shaka jambo hili wanalitamani, basi waje Kwelushega au Kwemashai au Kizara katika hiyo mida tulioitaja, wakutane nasi tupange inshallah. So amma karibu baada ya miezi kama mitatu tutapandisha tena huko katika hadhara. Kwa hiyo watu wengine ambao wana musabaqati alqurania wakitaka tushiriki au wana hadhara zao wataka tushiriki, basi time ya kuonana ni hii. Kuonana si sawa na kuzungumza kwa simu. Tuonane tupange inshallah, kama kuna utaratibu wote watafahamishwa. Basi fursa ndio hiyo, njoo tuonane na wao. Lakini pia na wagonjwa, fursa ndio hiyo, njoo tuonane nanyi. Lakini pia tutafanya uzinduzi wa baadhi ya dawa nzuri sana. Nafikiri sina haraka ya kuzitaja zikachukua wakati. Dawa hizi zitaenda kuzinduliwa huko huko. Kuna dawa kama za aina 6 masha Allah, ikiwemo ndani yake dawa za kina baba. Hizi wanaita konk, nzuri nzuri. Na kwa nini zizinduliwe na wakati tunazo? Tutakwenda kueleza huko huko. Lakini pia kuna mti ambao ni mbwembwe, ni mboga, lakini watu hawajua jinsi unavyoandamana na kuondosha mikosi. Huu nao biidhnillahi karim tutaenda kuzindua huko huko, kuchanganya na baadhi ya dawa kadha wa kadha, tutaambizana huko huko. Naomba nikome hapa, nisio na maneno mengi. So leo sina maneno mengi, isipokuwa ni kauli tu ya taarifa. Ni kauli ya taarifa kwamba safari yetu ndio hiyo insha Allahu khair, na hatutokawia kurudi. Lakini wale ambao wanakuja Dar es Salaam kwa ajili ya tiba zetu, endeleeni kuja insha Allah. Tiba hazisimami, zinaendelea na maelekezo yapo.